Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Vifuatavyo ni vitenzi vya kila siku, yani katika maisha ya kila siku, katika jamii za Kiarabu au kwa lugha ya Kiarabu. Neno la kwanza ambalo ni la lazima ulizungumze kila siku, manake nitatoa vitenzi zaidi ya 1000 vya maneno ya kila siku kama unataka kuzungumza lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan, ana ismi Saimun min Tanzania, adrusu lughata arabiyata. Ahlan wa sahlan, huna madrasatu. Ahlan. Kwa hiyo kuna neno linaitwa au neno la Kiarabu la nasema naam. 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 Naam manake ni ndio. Naam. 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 Naam kwa Kiswahili tumezoea kusikia mtoto wa kiume anaitwa fulani naam, lakini kwa Waarabu neno naam anaweza katumia hata binti, yani unamuita Leila naam, ni neno la kawaida kwa jamii ya Kiarabu. Hakuna kutofautisha mwanamume au mwanamke, anaweza kaitika tu naam. Kwa hiyo wanakuita ya habibi naam, ya Harid naam, ya Saimuni naam. Kwa hiyo tumeandika hivi naam. Kwa hiyo hii ndio naam, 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 manake ndio kwa Kiswahili ndio, ndio au naam, naam, ndio au ndio. Wengine wanasema ndio, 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 naam, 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 fulani naam. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kitenzi cha kwanza, naam, naam. Kwa hiyo utazungumza tu naam kila siku, ni utazungumza tu naam, siku haitaisha kabla hujakubali naam, ndio. Kitenzi cha pili cha leo cha kutazama ni shukran laka. Shukran, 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 shukran laka. Shukran, shukran, hapa ni shukran, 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 shukran laka. Maana yake ni kusema nini? Asante sana, shukran sana kwa mwanaume, shukran laka. Kama ni kwa mwanamke ingekuwa shukran laki, ungeandika hivi shukran, shukran, shukran laki. Laka kwa mwanaume, laki kwa mwanamke. Kwa hiyo ingekuwa hivyo, shukran laka, yani asante wewe mwanaume, shukran laki, asante wewe msichana au mwanamke. Lugha yoyote ni lazima kujifunza maneno ya kila siku. Huwezi kufahamu lugha yoyote bila kufahamu misamiati. Kwa hiyo tutadili na vitenzi kwanza. Tudili na vitenzi karibia 1000 ndipo tutakapoweza kuelewa tuna lugha inadai nini. Sababu sentensi na kwa lugha ya Kiarabu sentensi ina sehemu mbili mainly. Yaani kuna mubtadau na habarun. Mubtadau ni sehemu ya noun. Habarun ni taarifa zinazotoa taarifa kuhusu hiyo noun. Tenzi nyingine au kitenzi au kitendo cha kila siku ambacho mwanadamu anakifanya tunaita fakala. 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 Fakara. Fakara.
Fakara ni nini? Fakara ni kitenzi kilichopita, maana yake kufikiri, alifikiri. Fakara, fakara. Fakara. Fakara maana yake ni kufikiri kuliko kwa verbu iliyopita, kufikiri. Kila mmoja nafikiri kila siku, hata mimi kwa kuandika nafikiri, na wewe kwa kutazama hapo lazima ufikiri. Kwa hiyo tumesema fakara, unaandika hivi tu fakara, fakara, fakara katika past tense, maana yake fulani alifikiri. Kwa hiyo tumeona vitenzi hivyo vingapi? Vitatu vya msingi ambavyo kila siku mtu anapaswa avijue. Fakala, fakala au avifanye, ni matendo ya kila siku. Fakara, fakara, kufikiri. Tujikumbushe tena, subscribe ili uweze kupata mafundisho haya ya lugha kila mara, ili uweze kujichotea elimu hii ya bure hapo. Kwa hiyo tumesema kuna naam, naam. Alafu kuna naam tumesema ni ndio. Alafu tukasema shukran laka, shukran. Kwa nini shukran? Hapa tunaweka fatia mbili. Shukran maana yake ni asante au shukrani, asante. Shukran laka unamshukuru mwanaume, shukran laki unamshukuru mwanamke. Alafu tuna neno fakara. Fakara maana yake ni kufikiri kwa tendo lililopita. Fakara. Bonyeza subscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi. Ni mimi Father Liberio, Kigoma, Tanzania. Subscribe. Tutaendelea na lugha yoyote, lazima ujifunze vitu kama hivi. Usipokuwa na vocabularies, usipokuwa na maneno ya kuunganisha sentensi, huwezi kufahamu kamwe lugha yoyote. Kwa hiyo vitenzi ni vya muhimu sana, ni vya muhimu sana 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 sana.